Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu katika Nukta. Mwenyezi Mungu alituumba kila mwanadamu na viungo tofauti tofauti, kuanzia juu kichwani hadi chini wayoni. Alituumba na viungo ambavyo vyote viko na kazi yake maalum katika mwili wa binadamu. Kila kiungo kinapasa kiweze kupata damu ambayo itaweza kuipatia oksijeni na virutubisho ambavyo wewe umevila ili uweze kufanya kazi ipasavyo. Kwa hivyo ni muhimu ya kwamba tujue kila kiungo kinafaa kitumiwe kama ulivyoumbwa kitumiwe, la kwanza, na kila kiungo kinafaa kipate kila kirutubisho na oksijeni kama inavyofaa, la pili, na tatu, kila kiungo kinafaa kiangaliwe vile ipasavyo. Tumekuwa watu wengi bila kujua ni mambo gani ama ni viungo gani katika mwili wetu na jinsi gani ya kuvitunza, mpaka pale tunakuwa watu wazee ndio tunakuja kuona kwamba tunapata maradhi ambayo tungeweza kujikinga nayo tangu utotoni. Viungo kama vile figo na maini katika wakati wetu huu ndivyo viungo ambavyo vinakuwa na maradhi mengi sana, hususan kwa wazee. Si eti kwamba vijana hawana magonjwa haya, wanayo, lakini wengi wao ni magonjwa ambao hawakuweza kuepuka. Sasa kama ni ugonjwa ambao unaweza kuuepuka, kwa nini usiuepuke? Kwa nini usifanye vile unavyostahili kufanya ili kujikinga na maradhi ambayo yatakuletea shida mbeleni katika maisha yako ama hata sasa hivi? Tuanze na ubongo. Ubongo watu wengi wanauchukulia kwamba akili yangu basi naitumia katika masuala ya elimu, akili yangu inatumika katika kufikiria. Akili yako je, unajua kwamba pia inaweza kutumika kwa mambo ya hisia? Katika kuendesha maisha yetu ya kila siku, kuna mambo tofauti tofauti ambayo yanaweza kuathiri akili yako. La kwanza tukijua ni kwamba ni stress. Stress inaongeza mambo ambayo hayafai, kama vile damu inavyozidi kusonga katika akili yako, inavyozidi kusonga ikakupatia pressure, inavyozidi kusonga ikaja ikakupatia pia stroke. Na je, unajua ya kwamba pia vile unavyokula na kile unachokunywa, hususan katika masuala ya pombe na pia katika kuvuta sigara, inaweza kuathiri sana akili yako. Watu wengi ambao wamekuwa tayari ni watu wazee wanaishia kuwa na dementia, wanaishia kuwa na shida za memory ama katika ukumbufu wao, kwa sababu ya mambo katika kama pombe na katika kuvuta sigara na vyakula ambavyo walikuwa wakila walipokuwa vijana. Kiungo cha pili ambacho watu wengi wanashinda wakiachwa ama wakikipuuza ni figo. Sahihi, hata vijana wanaathirika na masuala ya figo. Je, unajua kutunza figo lako? Watu wengi wanafikiria kwamba kweli naenda zangu chooni, sina shida, natoa shida zangu bila wasiwasi. Wale tu ambao utawapata wako na uchungu mwingi katika sehemu zao za tumbo kwa nyuma ama mgongo, ndio wataweza kukwambia kweli figo ni muhimu. Na wengi wao ni watu ambao washakuwa ama ni vijana ambao hawakuangalia figo zao tangu utotoni. Na mambo ambayo yanaathiri, la kwanza ni kutokunywa maji kwa wingi. Unavyozidi kunywa maji ndivyo na unavyozidi kutoa uchafu. Unavyozidi kutoa uchafu ndivyo unavyozidi kusafisha figo zako. Lakini ukinywa maji kidogo, uchafu unabaki katika figo zako. Na ukibaki katika figo zako, basi inaleta shida za stones, na vile vile pia mkojo wako hauwezi kutoka vizuri. Ni muhimu pia tuangalie viungo vingine mbalimbali ambavyo vinaweza kuathiri wewe na maisha yako, kama vile maini. Watu wengi hatuangalii swala hili la maini kwa sababu tunafikiria hata hatujui kwanza ni mambo gani ambayo yanaathiri.